Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Allahumma lakal hamd kama yanbaghi lijalali wajhika wa azima sultanik. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Akhawati alazizat, assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na tafsiri Surat Al Imran, tumefika part 27 na aya 131. Tulizungumzia kabla dhalik aya zilizopita zote alikuwa zungumzia an nini vita ghazwat Uhud na ghazwat Badr. Akthar shay amezungumzia an ghazwat Uhud. Leo aya 131 yazungumzia an arriba. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqu llaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lilkafirin. Subhanallah, zimekwisha aya zilikuwa zikizungumzia an ghazwat اللي huwa harb اللي huwa bain almu'minin na malkuffar kuhusu ghazwat Uhud na ghazwat Badr. Thumma baada dhalika ikaja hii aya. Akhawati alazizat, Allah subhanahu wa ta'ala kasema kwenye kitabu al-Aziz Surat al-Baqara, ikiwa makumbuka Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, aliposema kabla dhalik ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Idhan inamaanisha nini? Inamaanisha harb ma bainik wa ma bain Allah wa rasulih, ma bain harb baina wewe na Allah wa rasulih. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia zimekwisha ayat an ghazwat Uhud wa ghazwat Badr, akaleta hii aya ala tul, lianno hakuna vita baada vita ilikuwa kuwana baina ya bin Adam illa vita vya riba, kuchukua riba. Subhanallah, limadha? Lianna Rabbil alamin kasema kay la yakuna dulatan baina al-aghniya minkum, inno Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kitu chaitwa nini? Nuqud, pesa kazijalia ziko kwenye mikono kila binadamu, alikuwa ni ghani, alikuwa ni fakir, alikuwa ni hala yake wasat. Lakini ikiwa binadamu atachukua riba itakuwa ni ufakiri umezidi, na alikuwa tajiri atakuwa tajiri daiman, yani atazidi utajiri wake hata walau kan bilharam. Na alikuwa maskini atakuwa maskini maisha yake kwa ajili nini? Pesa zote zinaenda kwa matajiri, kwa njia nini? Njia za kula riba. Wakwambia mwenye kufanya ufasadi wa mathalan wa kunywa pombe ni ufasadi wake mwenyewe. Mwenye kufanya mathalan kuiba ni kuiba kwake mwenyewe, alikuwa akhlaqi zake mbaya zake mwenyewe. Illa akli riba, akli riba, wakwambia innal mujtamaa wote wapotea kwa ajili ya riba, lianno harb ma baina wa baina Allah wa rasulih. Subhanallah. Fa idhan kitu kula riba inamaanisha nini? Inamaanisha vita sowe na Allah subhanahu wa ta'ala tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la inno yaghayyir mujtama biakmalih, mujtama wote wakafasid, na hapo ndo vitaingia vita baina kwa baina Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulih. Utasema vita gani? Tukaviona vingi vita vinakusudiwa hapa, akhawati alazizat, inno sio manake wewe utapigana na mathalan unakusudia watu na mabomu au na mabunduki au na nini. La, vita vya nafsi yako mwenyewe, utakuwa huna raha nyumbani kwako, hakuna raha, mali yako hamna raha, hata kama mtu tajiri lakini hamna raha, raha ya moyo hakuna. Utaona mtu aumwa, azaa watoto sangine aweza kuwa wagonjwa, kile anachokifanya hakiwi sawa. Hadha kula harb ma bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Inzين, na katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa, inna walikuwa walipokuwa zamani Wachukua katika ayamu aljahiliya, bima maana wachukua cha nini, mtu achukua riba kwa mwenzie, inapokuja mathalan wakati wa kulipa vyote, mwambia la, si lazima kulipa sasa hivi kama huna, fa idha mwezi unakuja, fa mwezi unakuja zitazidi kadha. Fahadha la taakulu adhafa mudhaafa. Ama kuna watu wamechukulia wamesema hii aya madhali Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba adhafa mudhaafa, yani inamaanisha riba ni ule unaochukua wingi dhuf, fa idhan anachukua kidogo sio riba. La, kuna ayat zingine zitakwambia, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala kamention katika surati al-Baqara inna fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbi min Allah wa rasulih. Qabla dhalika sema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba, yani idha kan qaliluha wala kathiruha kulluha harba ma'a Allah wa rasulih. Lazim tuzifahamu ayat Allah subhanahu wa ta'ala asema nini. Hapa aliposema Rabbil alamin ya alladhina amanu, hajasema al-kuffar wala hajasema fulani. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala awapa nasiha اللي huwa almu'minin, msile riba adhafa mudhaafa kama ilivyokuwa katika ayyam aljahiliya, lianna asli yake sawaan kathiruha wala qaliluha. Fa idhan bin adam wewe uko kwenye njia ya kupiga na vita na Allah subhanahu wa ta'ala na kughayir mujtama, lianna itakuwa nini, yule alikuwa maskini hana njia ila kwenda kwa yule tajiri kuchukua, na yule mwele alikuwa tajiri achukua kwa nini, kwa maskini, sawaan maskini sawaan mwenzie mwingine, walakin achukua kwa njia nini, kwa njia ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kaikataza, اللي huwa haramun fi haramun fi haram. Idhan alikuwa tajiri atazidi utajiri wake walau wala kan bil haram, na alikuwa maskini atakuwa maskini daiman, lianno hana njia nyingine ya kuchukua. Falidhalik ummata Muhammad, sisi sasa hivi tuko kwenye hatari. Lianno limadha? Lianno sasa hivi watu sio mtu na mtu anaochukuliana tu ili huwa faida kama hizo, ili huwa alharam birriba au akli riba. Walakin sasa hivi taban kama tunavyojua kuna mabunuk, bunuk zimefungua mikono yake, thumma baada dhalik watu waenda kuchukua mikopo kama hayo, thumma waishi katika nafsi zao ma murtahin. Utasema kuna njia gani nyingine? Tutaka kuishi, tutaka kujenga, tutaka kusomesha watoto wetu, tutaka kwa wala akhir, mambo yote hayo. Akhawati alazizat, kuna mifano mingi sana mingi sana nze kwa wazee wetu wa zamani waliokuwa wameishi wakasubiriana na ume zao, wakasubiriana na wazee wao, wakasubiriana na maisha yao mpaka wakapata cha halali. Lakini daiman ikiwa wewe wataka kuwa mkubwa au kutajirika upesi au kwa unacho kitu upesi, 100% bin adam atakwenda kwenye njia haram. Walakin sio kama hakuna cha halal, vipo vya halal, na kuna kisas wengi watu waliosubiri mpaka Mwenyezi Mungu akawateremshia au akawapa cha halal. Rabbil alamin atutizama mada sabarna, atutizama hal si sabirin wala sio sabirin. Hatutasubiri kwa neema Allah Subhanahu wa Ta'ala zile qalil tulikuwa tunazo mpaka zikawa kathir wala la. Wangapi na wangapi walikuwa mianza maisha yao sifuri mpaka Mwenyezi Mungu akawajalia wakatajirika, na wangapi thumma wangapi walikuwa mikwenda upesi kuchukua faida ili huwa mikopo ya kujenga upesi upesi, thumma baada dhalik Mwenyezi Mungu akateremshia hidayah katika anfusuhum, subhanallah, wakafanya upesi. Kitu cha kwanza inno kulipa ili huwa madeni, ili huwa deni ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hako radhi nalo, ili huwa riba. Limadha? Hapa nitakuelezeni baadhi alqisas, na nashaka sana itakuwa nyie wenyewe pia mwajua vipi mtu anapokula riba, vipi anapokuwa ana maisha yake. Hakikatan kuna mmoja katika al-akhawat mwenye kanielezea na kwenda na wajua manake, na baada dhalika mwenye kanielezea taban hizi al-umur min zaman, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kamfungulia biausa abwab, alhamdulillah, yeye na watoto wake na mumewe, Mwenyezi Mungu awanemeshe zaidi na zaidi. Alikuwa kasema inna bidaya ya maisha yake yeye na mumewe, yule ana kazi ndogo na yeye ana kazi ndogo, hapo bado Mwenyezi Mungu hajajalia ili kupata grade kubwa. Taban binadamu yoyote anapoanza kazi lazima atakuwa kwenye grade ndogo, thumma baada dhalik kidogo dogo Mwenyezi Mungu amjalia akamfungulia milango ya kheri na milango ya riski. Subhanallah, asema alipopata kazi yeye na mumewe, kitu cha kwanza wakafikiria inno wakiwa na nyumba. Yeye hataki kuchukua mkopo wala mumewe nzen, lakini wakasema la, tutachukua halafu tutalipa kwa dufuat, dufuat yani kwa wingi wingi yani. Subhanallah, Asema tukaenda kwa apply, tukachukua mkopo, tukajenga nyumba ya kiasi, vyumba vitatu na kadha ila akhiri, ile kwa wanacho pahali yani pa kuishi. Asema subhanallah, inno baada tumejenga ile nyumba hatuna raha nafsia, la mimi wala mume wangu wala watoto wangu. Mtoto wangu huyu kila siku mmoja nini anguka kaumia, mmoja kadha na mmoja kadha, mie mwenyewe sina raha nafsia. Yani subhanallah, ala tul tukajua inna Mwenyezi Mungu hatutakii hili jambo, hii harba baina Allah wa rasuli, hatuna raha. Almuhim, katika ile fatra, kama mwakumbuka akhawati, ilitokea kuna jamiyat watu kuingia ile huwa yani kwa kutoa mathalan 200, 300, whatever, ala hasab ile dori yako itakuja lini, na kupata pesa wapata kwa wingi, yani kwa 20,000, 20,000, ala hasab zile pesa unaotoa, yani jamii ya miaka 10, miaka 15 wa hakadha. Ala tul akaingia na mumewe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akajalia. Kitu cha kwanza, tizameni hapo, subhanallah, kitu cha kwanza walivyopata zile pesa, ala tul wakasema la, inshallah iwe inavyokuwa, lakini tukalipe hili deni. Wakaenda wakalilipa lote, zikabakia pesa kidogo. Family imekuwa kubwa, wakasema tuongeze nyumba juu kwa pesa zile zile zilobakia kidogo, lakini yani hata kama nyumba haitamalizika upesi, lakini ala hasab kidogo ndio unapata, wazidishe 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 mpaka imalizike, ile huwa floor ya pili. Asema subhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia inno tulivomaliza deni lile la riba, ananiambia huwezi kusadiki Mwenyezi Mungu katufungulia milango mingapi. La kwanza asema zile hala nilikuwa nazihisi, sina raha nyumbani kwangu, watoto wangu nini, alhamdulillah Mwenyezi Mungu katufungulia inno tawfiq na kila kitu wataisir. La pili asema ile tumemaliza tule deni la riba, nzen subhanallah, Mwenyezi Mungu akamfungulia sasa mume wangu akapata grade ile huwa grade zaidi alikuwa nayo. Asema ikaanza milango ya riziki Mwenyezi Mungu kutufungulia. Subhanallah, tizameni vipi. Yani inamaanisha nini? Inamaanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kwa ruzuku, lakini kapa mtihani kwanza, mumalize la haram, nitafungulia la halal. Ham kadhalik, kuna ahadi al-akhawat mwenyewe kaniambia ina unapozungumzia point hii ya riba, zungumzia juu yangu mie pia, taban bidun dhikr al-ism. Asema yeye alhamdulillah rabbil alamin, wadhi wake wa kipesa alhamdulillah, na mumewe hivyo hivyo, lakini ilikuja fatra akahitajia pesa kwa haraka. Tamam, anzena alikuwa na jambo atakulifanya, alikuwa anahitajia pesa. Tena ile alikuwa mume pia hana, na yeye alikuwa hana, akaona bora itakuja tena mimi nitalipa, walau hizi pesa kidogo nitakuchukua benki, nitakuja nitalipa kwa haraka, lakini fa bora nikachukue. Asema nilijuta. Asema nilijuta ukhti, nimekwenda kuchukua, sina raha na maisha yangu nyumbani kabisa, kama nimetia asema nuksi. Asema upesi nikenda zangu, asema benki hapo, asema lilikuwa limebakia labda, yani tuseme kama vile mtu kakopa 1000 na 2000, imebakia tuseme mfano 1500, yani kama kalipa mtu 500 imebakia 1500 kulipa. Asema nikenda upesi nilikuwa nacho, asema na nikajaribu huku na huku nikapata, nikenda ala tul, asema kulipa. Nikamwambia heshima, mpaka wale wenye benki wamestaajabu, wamesema wewe si zama sana umekuja kukopa leo haja kulipa. Akasema la, hii miezi tu nilochukua yanitosha kwa balaa niloziona. Wajua akhawati, sometimes yani kuna kitu chaitwa nafsi lawama. Ile nafsi lawama, mtu baadhi alahyan kwenda akachukua hatua akafanya kitu fulani, lakini yeye ni asasi tokea mwanzo lile jambo analotaka kulifanya hayuko radhi na nafsi yake. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu wakati tunavyosema inna Allah alimu bidhati sudur, atutizama iliyokuwa katika nyoyo zetu. Fa idha kan mtu ana nafsi lawama na mtu amwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nimejaribu kufanya jambo kama hili, fa idha Mwenyezi Mungu hamjalia katihanna abadan, lianno yeye yuko kwenye upande mzuri, anao upande mzuri wake, ataka hidaya, ataka mambo ya haramu asiyafanye chochote. Lakini tuseme kama mtu kaponyokwa au kanziliq. Unafahamu? Tofauti na mwenye kufanya jambo kusudi, inno mimi leo naenda kukopa, kama nataka kusafiri nitakopa, nataka kuoa nitakopa, nataka kujenga nitakopa, leo limenakisika kidogo nitazidisha kwa ajili nitakufanya nyumba nyingine nini. Hiyo ndio sunna silawama. Hiyo mtu haogopi kabisa kitu chaitwa riba abadan. Fa idhan kuna namna mbili akhawati, sio kwenye masala riba, hata katika masala ain kan maasiya, ain kan maasiya. Kuna watu sometimes wafanya jambo lakini nafsi zao wajilaumu, na kuna wengine wajifanya wafanya dhambi lakini wako katika nini, wana itakuja siku mimi nitatubia, kwani lazima nitubu sasa hivi, mimi bado kijana, au nitakuja siku mimi hapa nitalipa deni langu, kwani lazima nilipe sasa hivi, wa hakadha. Hapa akhawati ya hukumu bin Adam kwa kalbi yake, kwa waswasi nini ya kuchukua kitu ambapo deni, na hasatan ikiwa ajua hili deni la harba baina Allah wa rasula. Ikiwa mtu wangapi na wangapi twajua wamechukua zamani, lakini wakafanya haraka upesi kulipa. Kwa ajili ya nini? Wajua kama hichi kitu ni haram na mimi siko raha katika maisha yangu. Na kuna watu toka enza wamechukua ujana wao mpaka leo bado wanayo deni, liano hakuna wasiwasi. Leo kachukua, ikafika idi ndogo, amwambia la, na taban benki zataka hivyo ino kafika kwenye idi wastopisha. Kwa nini? Watu wapate ile mshahara kamili wa kadha kadha, ile wakati ya loan. Na hii akbar ghalat watu wafanya. Bilaks, vile wakahajakata lazidi double ma baada dhalik. Na kadhalik akhawati, ala hasab baadhi alqisas, inna watu wengine hawana wasiwasi kulipa. Bima maana vipi yani? Hakikatan yani kuna mtu mimi mwenye kanishtakia, yani asema ukhti, mimi najua naye masha Allah mutamasika bidinha, hafidha kitab Allah, yani mtu masha Allah alaiha yani, lakini asema kila ninavyojaribu inna mume wangu amalize hili deni lililobakia kidogo latoka nikanioa mpaka nimezaa mpaka watoto wamekuwa kubwa mpaka sasa hivi na wajukuu, asema sie bado deni tunalo, japokuwa sema limebakia lilikuwa katika 10,000 na mpaka sasa hivi imebakia 2,000, asema lakini halimaliziki, halimaliziki. Na aniambia mwenyewe kwa nafsi yake, asema sarahatan, najua ukhti inno katika maisha yangu kuna mambo mengi hakuna taufiq, laano kwa jambo hili, laano Rabbil Alamin kamukhtari yeye kamustafa inno kuhifadhi kitabu chake na kushika dini yake, na yeye mwalimu wa Qur'an, lakini asema nafsi yangu taabana kwa lile jambo la deni alikuwa akalichukua mume wangu alitaka kumalizika. Sarahatan, na mwenye huruma mwanamke yeye na, lakini mwanamume wala hana habari, hana wasiwasi. Utaniambia kwa njia gani atalipa? Naye vipi hana wasiwasi? Akid naye kama la, lianno katika moja hilo ananiambia si zaman sana mume wangu karithi 1,500, badali namwambia kalipe kalipe kalipe, ananiambia la, tutalipa kidogodogo, bora hii 1,500 tufanye majlis nje ya nyumba. Asema ambapo kile kitu hatuhitaji. Hapa ndo ninavyokwambia, ninavyokusudia ndio nini alnafsi lawama, au ilikuwa dhamir ilikuwa binadamu afanya kile kitu lakini ana wasiwasi nacho. Sasa kuna wengine hawana wasiwasi, hawana wasiwasi. Mke ana wasiwasi, mume hana wasiwasi. Na mke sababu yake nini ana wasiwasi? Kwa ajili ajua lolote nilokuwa nalo sasa hivi hakuna taufiq wala taisir katika maisha yetu. Akhawati, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kuchukua riba. Ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhaafa. Na Rabbil Alamin asema wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Ekweni mcha Mungu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo unapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun, la'allakum mtafuz, la'allakum Rabbil Alamin atakuwabarik bikasbi alhalal, la'alla Allah subhanahu wa ta'ala atabarik fi hayatikum alzawjiyya, la'alla Allah subhanahu wa ta'ala atawabarik katika watoto wenu. Tizameni hadha alkalam, wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Ay, acheni riba, wacheni kasb alharam, wacheni nilowakataza katika hizi ahkam zote, ahkam sharia hizi akhawati, labudi tuzifatize.
Nzen fayatib akli alhalal idha dakhal akli alhalal katika baitik, hata kama waishi inshallah katika makuti. Akhawati, subhanallah, sangine sisi tutazama TV tuona watu waishi kimaskini, vijumba vyao sijui kitu gani, yani na mwenye kupika kimaskini vile wakala, na utamwona zungumza cheka. Yani kuna vipindi vingi vya kutizama baadhi za nchi ukaona vipi maisha yao nini. Subhanallah, wasikia nini watu wengine wakasema, ha, wallahi ninavyotamani maisha ya yule mtu bibi, ambapo yeye aishi maisha gani? Kasara atabiriwa nyumba na vyondani na kila kitu kipo na vyakula, lakini tizama matamanio. Matamanio nini? Ya Rabbi, ya reti ingekuwa naishi kama yule bibi. Yeye hajakusudia maisha tu ya yule bibi, kakusudia moyo yule bibi alikuwa murtaha, japokuwa kijumba kidogo na kilifagio chake anafagia na chakula chake kidogo anapika, lakini wamuona mabsuta farhana, لأنه رضا كإرضى بما قسمه الله لها. Sisi tuna majumba tutoka na majumba mengine na kila kitu. Subhanallah, ya akhawati alazizat, wangapi na wangapi na wangapi wametupa wake zao, wamekimbia nchi za nje kwa ajili watakiwa na madeni hapa hawezi kulipa. Wangapi wamefungwa majela, nzen almafrudh walipe, hawana njia za kulipa madeni mpaka katika malaki. Sababu ya nini? Mtu bin Adam atizama juu ataka upesi kuwa ni tajiri. Subhanallah, qisas nyingi, qisas nyingi sana ya madeni kama haya, اللي huwa akli riba. Subhanallah. Na kama watu waliokuwa wamesema abadan illa mlango huu wa kwenda kuchukua deni kwa ajili ya kujenga, au deni kwa ajili msafiri, au deni kwa ajili nioe, au deni vyovyote inavyokuwa, asema kama Mwenyezi Mungu hajaniruzuku cha halali nitakisubiria mpaka nikipate cha halali. Rabbil Alamin kamtizama husni nia yake, thumma akamruzuku kidogodogo, akamfungulia katika maisha yake. Hakika sabr sabr akhawati, sio basi sabr wewe katika sala wala katika ibadat wala sijui mtu kafa nisubiri, la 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 la, sabr fi kulli shay. Fa idhan subhanallah, farabbil alamin aliposema ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Fa idhan kula ta'am, ishi maisha lakini bil halal, la'allakum tuflihun, la'allakum tafuzun, la'allakum Mwenyezi Mungu atabarik biauladkum, biazwajkum, bibuyutkum, انزين katika maisha yenu yote bitaati llah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Thumma rabbil alamin asema wattaqu an-nar allati uiddat lilkafirin. Ai, ndo nini hapa ya akhawati? Inna masiri an-nar min akli riba, inna mwenye kula riba انزين فإذا مصيره النار والعياذ بالله، نسأل الله السلامة يا رب. Nakakufuru katika inno katika hii masala اللي huwa yu'tabiruwa min nini? Min alkafirin, اللي هو الكفر. أخوات سيدنا زمزة عدة الكافرين، إنه الله سبحانه وتعالى ni asli yake اللي هو النار kawekea nini malkafirin walikuwa hajamtii Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa waenda aks na awamir Allah subhanahu wa ta'ala wakadha. Sio alkafirin walikuwa mathalan bima maana اللي هو ما nani alikuwa manake mathalan mkafiri alikuwa manake alikuwa hayuko kwenye mila ya Islam. La la la, kad yakun hata muislam lakini kamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, اللي هو الكفر، هو kufanya اللي هو أكل الربا من ضمن الكفر. انزين إنه جيتك أمر الله سبحانه وتعالى. سبحان الله. فالله سبحانه وتعالى asema nini? Wattaqu, la kwanza aya iliyopita wattaqu llaha la'allakum tuflihun, ya pili wattaqu an-nar allati uiddat lilkafirin. Subhanallah. Falidhalika akhawati, inna tuhawil biqadri imkanina, tusitake kufika juu pesi, tusubiri.
Na hasatan sisi wanawake tuwasubirie waume zetu, tuwasubirie ndugu zetu, tuwasubirie mababa zetu, tusiwe upesi. Jamani, hatuna nyumba, jamani kadha kadha, jamani tunahitajia hivi. Na ham kadhalik alakhawat, sio basi kusubiria kupata nyumba, ham kadhalik alakhawat fi hadha zaman. Na hii maudhu anazungumzia inno yani hasatan banat wasahivi, yani mfahamu wanaofanya kazi hawajali kuchukua deni anytime la kusafiri mathalan, la kununua gari mathalan. Inzen, na hakikatan kuna baadhi alakhawat wachukua deni fuq deni, yani hili deni nalo na wachukua juu yake deni. Kama akachukua deni ya kununua gari, atachukua deni mwaka huu, la la la, siwezi kusubiri, lazima nisafiri. Zen huna, una deni, una kadha, siko benki hapo nitakwenda kuchukua. Hakika nazungumzia waqi', sitakusema yani waqi' gani, lakini bima masah, yani imetokea na qidam aini na wenyewe wameniambia banati, yani inna hawajali, aham shay yaishu, aham shay kataka kitu akifanye. Na hii akbar ghalat, waja kujishtukia imekuja time ya kuolewa na wewe una madeni milioni katika benki, na madeni tawafe اللي huwa sijui nimetaka nguo fulani nimechukua deni, nimetaka kusafiri nimechukua deni, wa hakadha. Naam, fi hadha zaman imefika hii daraja. Limadha? Lianno tumefika daraja hatutadabbar ayati Allah subhanahu wa ta'ala, tumefika daraja inno hatujali masiruna, hatujali Mwenyezi Mungu katuambia nini. Ya akhawati, ya azizati, wallahi fi hadha zaman, hebu tujiulize nafsi zetu, kam min maradh, maradhi mangapi yanatokea katika maisha yetu, katika majumba yetu, twajistaajabu nafsi zetu. Jamani, alikuwa mzima kapata maradhi. Jamani, mtoto alikuwa mzima kazaliwa na mzee wake, leo ana maradhi fulani. Jamani, hatujiulizi nafsi zetu. Kila nyumba takriban, kama si zote, lakini fi hudud 90% nyumba ziko katika halat mideni ya riba, wa hadha akbar ghalat. Nzeni utasema vipi watu watajenga vipi kadha? Kuna njia nyingi akhawati. Ikiwa binadamu tuko umoja, basi kila mmoja atajenga. Ikiwa kila ndugu ana umoja na ndugu yake, jamani, tufanye upato, tufanye upato, tufanye upato walau qalil, leo mwaka huu, mwaka pili, wahakadha. Kwani suali tutakuulizana sasa hivi, watu wanapochukua madeni riba kwenye mabenki mwalipa miaka mingapi? Miaka 20. Nzeni katika miaka 20 hayo hatuwezi watu kusubiriana kila mmoja ikaja siku yake mwaka wake, baada ya miaka miwili kila mmoja akapata pesa zake. Haiwezekani? Yawezekana, lakini nini? Tuna haraka. Hili la kwanza. La pili, akhawati, sio masala haraka basi ya kujenga. Watu hawajengi wakasema mimi nijistiri na mke wangu na watoto wangu. Mushkila inno wataka kutia afkhari ya vitu kwenye majumba. Kama nyumba itasimamia 30,000 basi itajengwa katika 100,000. Kwa ajili nini? Sijui kuna ma swimming pool, sijui kuna ma decoration, sijui kuna nini. Hali haya uongo akhawati? Yani mtu atajipa yani mpaka anapomaliza akamaliza nyumba sasa halali usiku, alala kwa mapanadol au kulani. Kwa ajili nini? Afikiria lile deni nitalimaliza lini. Warabu akwambia middi rjulik ala qaddi lhafak, vuta shuka lako kwa mujibu wa urefu wako. Subhanallah, middi rjulik ala qaddi lhafak. Lakini la abadan, hakuna mtu anaotaka kuridhika kabisa kwa umaskini aliokuwa nao au kwa kusubiri. Subhanallah, wazee wetu zamani wameishi ndani ya majumba yaliyokuwa nyumba hazitizamiki za maplywood, baridi yao joto lao, lakini wamesubiri. Wanaume wamewasubiria wake na wake wamewasubiria waume, kidogo dogo mpaka watu wakawa na nyumba. Alhamdulillah rabbil alamin. Na kuna watu katika hii zama sasa hivi wamesubiri mpaka Mwenyezi Mungu akawapa cha halali kidogo dogo. Sio kama hawako watu namna hivyo, wako. Man yakhafu Allah wa yakhsha Allah, subhanallah, akipata cha halali. Na alikuwa akasema la, mimi naogopa nisije nikafa nikaacha watoto wangu hawana pahali pa kukaa, ni akbar ghalat, lianno alikuumba kawaumba ni wao, anakupa riski awapa na wao.
Subhanallah. Kama mmoja katika masahaba, nimesahau jina lake, alipokufa akaulizwa, umewaachia nini watoto wako? Akaambia, nimewaachia nini? Surat Alwaqia, idha waqat alwaqia. Subhanallah. Fa idha kan bin adam, katika sisi wote tumealea watoto wetu majumba yetu bitaati llah, basi hakuna mtu atakuogopa kwenye riski, wala hataogopa kabisa mimi naishi vipi au watoto wangu wataishi vipi. Subhanallah. Akhawati alazizat, mtu yoyote atakomiliki iman qawi katika kalbi yake, basi haogopi kabisa atokiwacha nyuma yake. Subhanallah. Nakumbuka ahad al-akhawat alipokuwa katika sakarati al-maut, ni mmoja katika watu tulikuwa tukawajua sana, Allah yarhama rahmatan wasi'a, Mwenyezi Mungu kampa subhanallah husn al-khatima. Amwita mwanaye mkubwa, na ambapo pale alikuwa na kitoto chake kidogo, yeye yuko hospitali, faj'a akapelekwa hospitali, ndio katika sakarati al-maut. Amwambia mtoto wake, sikuhusii juu ya mwanangu, ilikuwa ndugu yenu, ndugu yenu ana Mungu alomleta duniani atamkuza, lakini watoto wangu nakuhusieni habari ya salah, msiwache salah. Hiyo ndio itakuongoza na itakuwafungulia barakati dunia wal akhirah. Hamu yake ilikuwa nini? Hamu yake ilikuwa taatillah. Hamu yake ilikuwa nini? Inna watoto wake wafuatize msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa taati rabbil alamin. Ilikuwa si hamu yake dunia, wala kusema mimi naogopea watoto wangu liajili dunia, abadan. Na kabla ya muda ham kadhalik, kuna mmoja katika hawa ma YouTubers, yani taban katika dini yake pia kadhalik na nini, zamani nilikuwa namtabia kwa ajili azungumzia sana katika hii mambo ya dini. Falmuhim, kwa muda mimi simtizami, yani nimeshughulika sija, lakini subhanallah juzi juzi naja kuona YouTube yake inno babake kafa, nikasema niingie nimtizame. Subhanallah, babake kabla ya kufa alikaa na babake akampiga video babake, akamwambia baba, hal wewe radhi na sie? Akasema naam, radhi na nyie nyote, wewe na ndugu zako. Subhanallah, katika dhimna kumuhusia ambia la usikum liajli dunya, ad-dunya faniya, inzin, walakin ausikum bitaati llah. Tizama, alinsan almu'min alhaqiqi hajali kitu chaitwa dunia, ajali kitu ataka kuokoa, ile huwa quwa anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Subhanallah, sikuwa nimekosea hii aya, lakini nashaka ni hivi. Subhanallah akhawati. Falidhalik, ikiwa mtu yoyote ameogopa Allah subhanahu wa ta'ala, au ikiwa mtu yoyote apenda familia yake, apenda watoto wake, aipenda nafsi yake, basi kitu cha kwanza atakuwa nini? Awajaribu kwa kinga na moto wa akhira. Wattaqu an-nar allati uiddat lilkafirin. Ikiwa mwanamke apenda watoto wake, atajaribu kile vilivyo kuwalea kidini. Ikiwa mwanamume ampenda mke na watoto wake, atajaribu kile vilivyo inno kasb alhalal igeuke awal shay katika maisha yake na kuwalea watoto wake kidini. Akhawati alazizat, sisi tunazungumzia ani riba, tamam, lakini tusisahau sisi katika kutoka kwenye zama sasa hivi za awal shay inna bin adam kuwafundisha watoto اللي huwa al-aqida sahiha, kuwalea watoto vipi ndo nani rabbik wa man nabiyuk wa ma huwa qiblatik, nzin, wa ma huwa la ilaha illa Allah, yote hayo. Liannu akhawati, mushkila ikiwa sisi upesi tuwalea watoto wetu kidunia na tumeachia mambo ya dunia, fabasi hakika sisi katika khasrani almubin, tumepata hasara juu ya watoto wetu, اللي huwa amana aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mume hamonei hivyo mkewe, Khasara, laana mke mmoja katika amana aliyokwenda kumchukua kwenye nyumba wazee wake. Ikiwa mke hatatizama matalabio nyumbani kwake akaweza kumwongoza mumewe na watoto wake, basi pia yeye katika hasara, lianno mmoja katika hao ili huwa yeye ni mume na watoto ni amana juu yako ya ukhti. Faidhan kila mmoja ana dori yake, baba ana dori yake, mke ana dori yake, ili huwa mama, watoto na dori yao, na umma ina dor, na hukuma ina dor, na mujtama yote ina dor, alla wa huwa kujaribu kila vilivyo kutokana na huwa albunuk arrabawiya au kutokana na mambo ya riba. Nasal Allah assalama wal afwa wal afia. Tena milango ya riba akhawati, milango mingi, sio kwenda kuchukua deni tu. Kuna mambo mengi waweza wewe ukafanya ile amali yako, kumbe ile amali ishaingia. Kama hapa nitakumbushani kitu, kad yakun sasa hivi wanawake wengi washafahamu, washajua. Mithali ala dhalik, sasa hivi wewe unapokwenda zako kuuza nini dhahabu yako, tamam? Ile dhahabu unapokwenda kuiuza, saa nyingine ukaenda kwa sonara akwambia nini? Akwambia madam, irid bi' wala badal, wataka kuuza au kubadilisha? Akakwambia kuuza, atakwambia madam, mimi hii kuuza nitanunua kwa rele 100. Nzena hichi kitu unachokitaka kukinunua kiasi gani? Badil 120 au 150. Subhanallah, hapo tushaingia kwenye riba. Tulikuwa hatujui, tukaja kujua hivi, yani kwa miaka ya nyuma ya chache kabisa ndio tumefahamu. Ala kulli hal, ukhti, unapokwenda kuuza dhahabu yako au kwa ufupi wataka kununua dhahabu nyingine, na huku na kitu chako cha zamani, ukenda ukasema mimi nitakiuza hichi nitanunua hichi, fa idhan muuzie, kamata pesa kwenye mkono wako, halafu nunua kingine. Usimpe kile akakupa kingine, hiyo ushaingia kwenye mlango wa riba. Nasallallahu alafwa wal afia, Mwenyezi Mungu atusamehe jamian. Akhawati, ikiwa tutazungumzia mlango huu tutazungumzia mengi na tutaweza kuleta kisas nyingi, lakini yatosha tuliyosema, ambapo twajua ndo nini mlango wa riba. Huna raha katika maisha yako, huna raha na mumeo, huna raha na watoto wako. Watoto kwenda kapotea, watoto waweza ukazaa wagonjwa, wengine kama vilema, we mwenyewe ukapata maradhi, we mwenyewe ukahuna maisha mazuri, kila unachokifanya hutuwafaq. Inzeen, unasal Allah salama. Haya yote harb ma Allah wa rasulih. Asal Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum at-taysir wa tawfiq ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbi atupe rizqan halalan tayyiba, na atujalie ya Rabbi karim katika ibada tunamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo alilokuwa katuamrisha, ili huwa alikuwa katukataza tuseme sam'an wa ta'an ya Allah, na alikuwa katuamrisha katika mambo mema ya Rabbi tuyafanye. Tugeuke sio wale tunaosoma Qur'an tilawatan, wala sio wale tunaotadabbar tukageuka hatufatizi. Nasal Allah an yaj'alna min almutadabbirin wa min at-taliyin wa min al-amilin bil-Qur'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhawati.